Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na leo kunako nyuga za kimichezo ni taarifa ambayo inahusiana wawili Yanga wawekwa chini ya uangalizi. Kivipi nyota wawili ndani ya klabu ya Young Africans wameweza kuwekwa chini ya uangalizi? Niweze kusitu uweze kusonga na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitakujuza undani wa taarifa hii nzima. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno yameandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya. Na sasa moja kwa moja niweze kuunga kona ndefu mpaka viunga vya klabu ya Young Africans, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa nyota wao wawili bado wapo kwenye uangalizi wa jopo la madaktari kabla ya kurejea uwanjani. Kwa sasa kikosi hicho ambacho kinanolewa na Mrundi kocha Cedric Kaze kimeshawasili kambini na kilianza mazoezi rasmi Januari 25 pale maeneo ya Kigamboni, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, meneja wa Yanga Afisa Saleh amesema kuwa maendeleo ya wachezaji wao wawili ambao ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Yacouba Songne ni mazuri. Nikimnukuu alisema kwamba wachezaji wetu wote ambao wameshawasili kambini wanaendelea vizuri na tayari mazoezi yanaendelea, ambapo ni Saido pamoja na Yacouba hawa bado hawajawa kwenye ubora wao, wapo kwenye uangalizi wa jopo la madaktari na tunaamini kwamba watakuwa imara na watarejea uwanjani. Kumbuka Yanga ikiwa na pointi 44 baada ya kucheza jumla ya mechi 18, ambapo Saido yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa Ligi Bara dhidi ya Tanzania Prisons uliochezwa uwanja wa Nelson Mandela, na Yacouba kwa upande wake alipata majeraha kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam FC, ilikuwa ni kwenye Kombe la Mapinduzi uliochezwa uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, wakati Saido ulikuwa ni mchezo wa raundi ya pili ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo ilikuwa ndio mchezo wa 18 na ulikuwa ni mchezo wake wa tatu, ambapo mchezo huo ulikuwa katika uwanja wa Nelson Mandela dhidi ya Tanzania Prisons na Yanga wakaweza kuchomoka na pointi moja. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaacha comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo.